Junction hapo Sagana iende pia mpaka Meru, ndio iende ipige kona ikuje upande wa Timau. Those are part of the plans. Ukisikia rais akisema tunataka kutoa Kenya tupeleke huko kama ikuwe kama Singapore, sio ati tunapanda ndege kwenda Singapore. Kuna mtu juzi aliniambia, "Waziri, kwa sababu wizara yako ndio inapeana passports, niharakishie passport yangu nisipatikane kwa hii safari ya rais kama sina passport." Hatuendi safari nje, tunabadilisha Kenya ikuwe kama hizo nchi zingine. Na hiyo mpango ni kwa sababu rais wetu kama Nehemia. Unajua Nehemia alikuwa in a very comfort zone. Alikuwa kwa nchi nyingine, lakini comfort zone. Akajitoa aliposikia huko nyumbani mambo sio mazuri, akajitoa akakuja. Na mlisoma, mliona katika chapter 1 inasema kwamba niliposikia habari hiyo nililia na nikamlilia Mungu na nikaanza kuitisha mkutano na nikaanza mpango ya kujenga ile ukuta wa Yerusalemu, na nikatoka hapo na mnaona mnasikia Tobias ule was an Amorite huyu Sanballat na pamoja na Tobias mtu yake ya mkono. Mnajua kwamba walikuwa pale wakipiga kelele na leo tumeambiwa ukweli, wanapiga kelele huko, lakini ni rahisi kupiga kelele, ni ngumu kuwa Nehemia, ni rahisi kuwa Tobias na Sanballat, kwa sababu kuwa Nehemia kuwekelea mawe na kujenga sio rahisi. Na unaona kwamba unaona hata siasa kwa Kenya saa hizi, siasa ya Tobias na Sanballat ni rahisi, kwa sababu unasimama kwa market unasema hajafanya nini, usijui nini nini, Kasongo nini, alafu unaenda, kwa sababu huwezi jibu soko, huwezi jibu sijui maji, huwezi jibu barabara, huwezi jibu mambo ya uchumi, lakini huwezi. Unakumbuka ukisoma I think chapter 4 chapter 5 ilifika hata mahali Tobias na Sanballat walianza kumwambia Nehemia, "Si ukuje tupige story." Nehemia akamwambia, "Mimi sitaki consultation, mimi nataka niendelee kujenga hiyo ukuta mpaka ikwishe." Mnajua rais alipromise kwamba pesa itaenda mfukoni. Tutaboresha mambo ya maziwa, maziwa saa hizi ni 50 shillings per liter. Tukasema tunaboresha mambo ya kahawa, kahawa saa hizi inauza between 140 150. In fact, ile shida tuko nayo siku hizi na security team wananiambia tuko na shida ya kuiba kahawa na kuiba makadamia. Unafikiria mwizi anaiba kitu yenye haina maana? Siku hizi hii yenye inakuja zaidi kwa sababu wanaona hii ni gold. Sasa imetuletea shida kwa upande ya security, lakini lazima tukubaliane upande ule ya kwanza kwamba sasa kahawa imerudi kuwa bora katika Kenya, ikiwa pamoja na hapa Nyeri, kwa sababu ya bidii ya uchumi ya hapa. Lakini ukimwambia Tobias na Sanballat wanakuambia hapana, hata hiyo kahawa haitakaa sana, hata hiyo bei itapotea hivi karibuni, hata Iran imepigana sijui na wapi, mtaanguka. Na ilikuwa hivyo kwa Biblia. Sanballat na huyo Tobias wakati huyu alipokuwa anajenga ukuta, walikuwa nakaa mahali wanasema, "Ah, hiyo ni ukuta gani sasa? Hata mbweha ikipanda itaanguka." Kwa sababu Tobias na Sanballat wako na time ya umbea na mambo ya maneno ya fitina, hawana time ya kujenga. Mimi nataka niwaambie watu wa Nyeri, Rais William Ruto hajatoka mahali aliwaambia tutasafiri pamoja. Rais William Ruto hakuna siku amesimama kwa serikali yake akatoa mtu yoyote kwa serikali yake kusema huyu aondoke kwa sababu anatoka Nyeri ama anatoka sehemu fulani. Ile kiasi ya wale ambao waliwaappoint kwa serikali bado wako serikali, ijapokuwa wale walijiondoa wenyewe ama mtu mwenye alijitafutia shida zake mwenyewe. Wale ambao saa hizi serikali, wakati rais anaunda serikali, anaunda ikiwa pamoja na Nyeri wako ndani, na wale ambao wanafanya rais kama kina na rais kama kina wa